Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwili wa Nemes Tarimo agwa bila kufungua jeneza lake. Mwili wa Mtanzania Nemes Tarimo ambaye alifariki Oktoba 24 mwaka 2022 akiwa vitani nchini Ukraine baada ya kujiunga na jeshi binafsi la Urusi la Wagner Group tayari umeagwa nyumbani kwa familia Mbezi jijini Dar es Salaam baada ya kupokewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JK Nyerere jijini Dar es Salaam Januari 27 mwaka 2023, ambapo anatarajiwa kusafirishwa hadi jijini Mbeya tayari kwa mazishi. Familia imesema kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao jeneza halitofunguliwa, hivyo ndugu, jamaa na marafiki wameaga picha na jeneza. Kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao, tutatumia mtindo wa kuaga sanduku pamoja na picha. Hatutaweza kufungua sanduku kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotolewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki mapema wiki hii, Nemes Tarimo alifariki akiwa vitani nchini Ukraine baada ya kujiunga na jeshi binafsi la Urusi la Wagner Group akiwa anatumikia sehemu ya kifungo chake cha miaka 7 alichofungwa kwa makosa ya kihalifu. Waziri Stergomena Tax alinukuliwa akisema Tarimo alikuwa gerezani akipewa nafasi ya kujiunga kikundi cha jeshi cha Wagner kwa ahadi ya kulipwa fedha, lakini kwa ahadi ya kuachiwa huru mara baada ya vita ya Urusi na Ukraine. Ndipo umati ulimkuta Oktoba 24 mwaka 2022 na wizara iliwasiliana na serikali ya Urusi ili kukabidhiwa mwili huo. Nemes Tarimo alikwenda nchini Urusi mwaka 2020 kwa masomo ya shahada ya uzamili katika fani ya biashara. Machi mwaka 2022 alihukumiwa kifungo cha miaka 7 kwa kitendo cha uhalifu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwili wa Mtanzania Nemes Tarimo ambaye alifariki Oktoba 24 mwaka 2022 akiwa vitani nchini Ukraine baada ya kujiunga na jeshi la binafsi la Urusi la Wagner Group tayari ameagwa nyumbani kwa familia jijini Dar es Salaam Mbezi baada ya kupokewa katika uwanja wa ndege wa JK Nyerere jijini Dar es Salaam Januari 27, ambapo anatarajiwa kusafirishwa hadi jijini Mbeya tayari kwa maziko. Na tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, hatimaye ndoa ya Daktari Juma Mwaka Juma na mkewe Queen Oscar Masanja haijavunjika, limesema baraza la ulamaa lililokutana na dharura jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku chache toka shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam atangaze kuvunjika kwa ndoa hiyo. Taarifa ya baraza hilo kwa vyombo vya habari imesema baada ya kuangalia kwa kina suala la ndoa hiyo imefikia maazimio ya mambo manne, ambapo moja ni kuwa ndoa hiyo haijavunjika, hivyo kwa kuwa kuna malalamiko yaliyopelekea katika ofisi ya kazi, malalamiko hayo au kesi hiyo inaendelea katika ofisi ya kazi na baraza la ulamaa litafuatilia kwa karibu kinachoendelea. Azimio la pili la baraza hilo ni kuwafahamisha Waislamu popote pale walipo wasisite kufanya mawasiliano na baraza la ulamaa popote pale watapoona kuna upindukishwaji wa mambo, huku azimio la tatu likiwa kuwakumbusha kuwa muhimili wa mahakama ya kazi ni muhimili muhimu na unaojitegemea, hivyo sio sahihi maamuzi yake kulinganishwa na mamlaka ya BAKWATA wilaya au mkoa, na pale suala linapoandikishwa katika mahakama ya chini suala hilo litapanda katika ngazi ya juu ndani ya muhimili huo na si vinginevyo. Azimio la nne ni msisitizo wa baraza la ulamaa kwamba utaratibu uliowekwa na mgawanyo wa madaraka kuanzia katika ngazi zote ni muhimu. Utaratibu huu utafuata na kudumishwa kwa ajili ya kuchunga dhana nzuri ya utawala bora ndani ya baraza. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye ndoa Juma Mwaka wa Juma na mkewe Queen Oscar Masanja haijavunjika, limesema baraza la ulamaa lililokutana kwa dharura jijini Dar es Salaam, ikiwa siku chache toka shehe mkuu wa mkoa jijini Dar es Salaam atangaze kuvunjika kwa ndoa hiyo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.